Jina naitwa Mary Minza Lucas, nimemaliza form 4. Kwa nini tunategemea teknolojia kutoka nje? Ni kwa sababu cha kwanza ni mitaala ya nchi yetu. Mitaala ya nchi yetu mara nyingi yani haitumii, imebase sana kwenye theory, lakini kwenye practical haijabase sana. Ukiangalia katika shule za government, hizi masomo ya science hayafundishwi vizuri. Haya mambo tunawafanya hii hapa event ni kama mambo ya ziada ambayo yanatusaidia sisi wanafunzi kukuza vipaji vyetu vya kuongeza teknolojia katika nchi yetu. Cha pili kinachopelekea sisi kutegemea teknoloji kutoka nchi za nje ni kwamba bado hatuna elimu kuhusu teknolojia. Bado artificial intelligence hatujaanza kutumia katika nchi yetu. Ninachoshauri ni kwamba kuna vijana kama sisi ambao wako vijijini, wako sehemu tofauti tofauti na wana vipaji vya kuimprove technology katika nchi yetu, lakini hawajui wafanye nini. Cha kushauri ni kwamba serikali isaidie kwanza, iongeze mitaala, ibadilishe mitaala ambayo itakuwa inafundisha wanafunzi jinsi ya kutumia teknolojia katika society, katika kusolve, kutatua matatizo mbalimbali. Na pia wale vijana ambao hawana connection na mambo kama haya ya kuja kufundishwa artificial intelligence nini, waweze kusaidiwa kufika katika sehemu kama hizi. Ya kwanza itatusaidia sisi kuongeza ujuzi. Ujuzi huu ambao tutaweza kutumia katika kutatua matatizo mbalimbali katika nchi yetu. Cha pili itatusaidia sisi wenyewe katika kutimiza ndoto zetu. Kumwelimisha mwanamke ni kuelimisha dunia. Kwa hiyo mimi kama ninavyoshiriki katika hii hapa artificial intelligence ninavyofundishwa, ninaona ukiwafundisha wasichana wengi na pia dunia itajua kuhusu mambo ya artificial intelligence katika nchi yetu.